Na mtazamaji, karibu katika kipindi hiki maalum cha maadhimisho ya 4 ya wiki ya huduma za fedha kitaifa ikifanyika kwenye viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya. Tumepata fursa ya kipekee ya kukutana na kamishna wa idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha chini ya Wizara ya Fedha, Dr. Charles Mwamwaja. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Kwanza nianze kwa kupongeza sana Dr. Charles.
Asante sana, nashukuru sana, tunashukuru sana.
Hongereni kwa maadhimisho. Yakoje na taswira gani ya mwaka huu? Tuanzie hapo.
Kwa ujumla ningependa kusema tu kwamba moja, maadhimisho mpaka sasa yanakwenda vizuri, mwitikio ni mkubwa. Tumeona kwamba watu wengi wa jiji la Mbeya, viunga vyake, mikoa ya jirani wamejitokeza kwa wingi sana kuja hapa katika hivi viwanja vya Ruanda Nzovwe kupata hii elimu ya fedha, na tunadhani kwamba mwitikio huu na haya ambayo yanafanyika yanaendana kabisa na malengo tuliyojiwekea kwamba tuhakikishe elimu ya fedha inawafikia wananchi wengi zaidi ili waweze kufanya maamuzi sahihi, lakini pia waweze kunufaika na fursa mbalimbali ambazo sekta ya fedha inatoa.
Tumeona pale wakati wa ufunguzi wa maadhimisho yenyewe, mgeni rasmi Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda alisema bado upo muhimu wa kuendelea kutoa elimu hii ya fedha kwa wananchi. Kwa nini ni muhimu?
Ni muhimu kwa sababu kama unavyofahamu, mara nyingi masuala ambayo yanahusisha fedha yanahitaji umakini wa hali ya juu sana. Na tunasema yanahitaji umakini kutokana na namna ambavyo rasilimali hii ilivyo. Ni rasilimali ambayo kuitafuta kwake kuna changamoto nyingi sana kwa uzoefu, lakini usipokuwa makini unaweza ukaipoteza kwa urahisi sana. Lakini vile vile kama unavyofahamu ni kwamba fedha ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji, na wakati mwingine wapo watu ambao sio waaminifu, wanaweza pia wakatumia fursa ya mtu kutokuwa na uelewa wa masuala ya fedha kuja na masuala ya kitapeli na udanganyifu. Kwa hiyo umuhimu wa uelewa wa masuala ya fedha bado upo, na hili pia linaonekana pia bayana kutokana na tafiti na takwimu mbalimbali tulizonazo ambazo zinaonyesha mpaka sasa bado asilimia ya Watanzania ambao wanatumia huduma rasmi za kifedha ni ndogo. Na ndio maana tunasema tunalenga kwamba angalau ifikapo mwakani 2025 tuweze kusogea kidogo mpaka kufika kwenye asilimia 80. Sasa tunaposema kwamba watu wanatumia huduma za fedha zisizo rasmi, maana yake nini? Na pengine kuna athari gani? Huduma hizi ambazo sio rasmi ni huduma ambazo zina changamoto nyingi sana. Kwa mfano, tunashauri watu wahifadhi fedha zao kwenye maeneo ambayo ni rasmi. Kwa mfano, wanaweza wakatumia mabenki, wanaweza wakatumia kwenye kuwekeza kwenye mifuko hii ya uwekezaji, wanaweza wakatumia kwenye kununua hati fungani, wanaweza kukata bima na kadhalika. Sasa hizi ndizo ambazo njia rasmi, na hizi ni njia ambazo kwanza zinatoa uhakika, lakini pili, mtu ana namna ambayo anaweza akafuatilia na hata pale anapohitaji fedha zake anaweza akazipata bila changamoto nyingine yoyote. Sasa haya maeneo ambayo sio rasmi ni yepi? Nitakupa mfano kwamba kwa mfano mtu na fedha zako unaamua kufunga labda kwenye kiroba na kuzifungia chini ya ardhi, ama wengine wanaweka vyumbani, wengine wanaweka kwenye magodoro, wengine wanaweka kwa ndugu na jamaa. Sasa mara nyingi maeneo hayo ambayo sio rasmi yana changamoto nyingi, lakini pia yana hatari nyingi zaidi. Unaweza ukapata shida ya moto, ukapata shida ya utapeli na nyinginezo. Lakini unapoweka pia fedha kwenye maeneo rasmi, moja, zile fedha zinaendelea kuwa zako. Hazipotezi umiliki. Zile fedha zitaendelea kuwa zako. Lakini pili, unatoa nafasi kwa Watanzania wengine ambao pengine wangezihitaji hizo fedha, labda kupitia mikopo midogo midogo, biashara, kilimo na kadhalika.
Wakakopeshwa hizo fedha, wakafanya shughuli zao za kiuchumi na wao pia wakajiendeleza. Kwa hiyo tunaposema tutumie huduma rasmi, manake pia inasaidia kuchagiza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini unapotoa fedha na kuzihifadhi maeneo ambayo sio rasmi, manake ni kwamba unaua ama unakata kabisa ule mzunguko wa fedha. Kwa hiyo unatengeneza pengo kubwa sana kwenye uchumi. Na kwa mfano sasa hivi kwa takwimu tulizonazo zinaonyesha kwamba katika kila shilingi 10 karibu shilingi 6, takriban shilingi 6 ziko kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Kwa hiyo elimu hii inasaidia pia kuweza kuzisogeza na kutoa zile ambazo ziko kwenye maeneo mengine ziweze kurudi kwenye mzunguko na kuleta faida kubwa kwenye uchumi wa nchi.
Tumepata fursa ya kipekee ya kukutana na kaimu kamishna au kamishna msaidizi wa idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha, Wizara ya Fedha, Madam Janet Hiza. Kwanza hongereni kwa maadhimisho ya mwaka huu.
Asante, tunashukuru sana.
Tangu siku ya kwanza hali ya maadhimisho ikoje mpaka sasa? Leo yanafungwa.
Tunashukuru maadhimisho yalikuwa mazuri. Kipekee tunapenda kuwashukuru sana wasimamizi wetu wa sekta ya fedha na jinsi ambavyo wameshirikiana na sisi pamoja na taasisi zote za sekta ya fedha. Lakini pia tunazo taasisi ndogo za fedha ambazo zinatoa mikopo lakini hazichukui dhamana. Tuna SACCOS, tuna ndugu zetu wa mitandao ya simu wapo pamoja na sisi. Kwa kweli maadhimisho yamekuwa mazuri kwa sababu kama utafanya shughuli alafu wale ambao unashirikiana nao wasipokuja inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwetu imekuwa rahisi, imekuwa furaha kwa sababu tumeweza kushikwa mkono na wenzetu ambao tumeshirikiana nao. Na katika viwanja hivi takribani taasisi zaidi ya 80 zimeshiriki na tumekuwa nao pamoja. Tumekuwa na taasisi za association kama vile TAMFI, TBA, zile ambazo zinasimamia au zinawaunganisha taasisi mbalimbali za fedha. Kwa kweli tumefarijika. Katika viwanja hivi pia tumewaona wafanyabiashara mbalimbali, wajasiriamali wamekuja kutuunga mkono kipekee, wengine wamekuja kuonyesha bidhaa zao nzuri. Kwa kweli tumefarijika na wananchi kila ambacho walikuwa wamehitaji wameuliza, wamepata maswali, hata wale waliokuwa na changamoto zao za kulipwa mafao, maana PSSF wako hapa, ofisi ya waziri mkuu ambao wanasimamia hizo taasisi kwa ajili ya mafao wapo. Kwa kweli tunashukuru sana.
Mmefikiaje malengo? Maana maadhimisho yanasema elimu ya fedha msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Mmefikiaje malengo kwa wananchi mbalimbali kama ambavyo umeeleza?
Malengo kwa kweli tumeyafikia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mbali ya wananchi kupita kwenye mabanda, tulikuwa na madarasa ambayo madarasa hayo yalikuwa yanafurika wanafunzi, yanafurika vikundi vya jamii, vikundi vya maendeleo, wajasiriamali. Kwa kweli tunashukuru kwa sababu darasa moja liliweza kuchukua mpaka watu 120. Sasa fikiri toka Jumatatu na madarasa yako matatu, kwa kweli tumefikia watu wengi sana sana, na sisi tunashukuru, na ni kitu ambacho ni tofauti na maonyesho mengine. Maonyesho mengine watu hutegemea wapite kwenye mabanda tu, lakini sisi tumeweka na madarasa
Tusiwasahau, tumeshuhudia makundi makubwa au makundi mbalimbali ya wanafunzi wa shule za msingi kabisa. Hata mgeni rasmi alijaribu kusisitiza kwamba upo umuhimu wa kuendelea kutoa elimu hii ya fedha.
kabisa.
Unadhani italeta tija gani kwenye ukuaji wa uchumi hapo baadaye?
Italeta tija kubwa sana kwa sababu tunaweza tusione leo au tukaona. Kwa sababu gani? Wale wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari ambao walifika mahali hapa, huwezi kuamini jinsi ambavyo wameelewa.
Naam, ni Mama Janet Hiza, yeye ni kamishna msaidizi kutoka idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha, Wizara ya Fedha. Mengi umeweza kuyashuhudia na kama ambavyo ameweza kusimulia, kikubwa ni kwamba ni kuwa na uthubutu Na tija ya maadhimisho haya ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hivi wakazi wa mkoa wa Mbeya na jiji la Mbeya na mikoa ya karibu, hasa mikoa ya nyanda za juu kusini, wameweza kujipatia elimu mbalimbali ya masuala ya ukuaji wa sekta hii ya fedha, na kikubwa ni wao kuweza kuinuka kiuchumi, kuendelea kuthubutu kuangazia fursa mbalimbali na kuweza kujikomboa kiuchumi. Hayo tumeweza kuyapata hapa kupitia jukwaa hili kubwa kabisa la maadhimisho ya 4 ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yakifanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe.